Lakini umaskini walai ni kitu mbaya. Venye tu Jalang'o alisema, pesa hutoa heshima ndogo ndogo na kupanguza madharau ndogo ndogo. Tell me why before I ever got to own my first TV, cause tuseme kwa maisha yangu nimenunua TV mara tatu. This is my third TV. Na kwanza TV yangu ya kwanza nilinunuanga Dhurudhuri. Dhurudhuri has already happened to me. Watu wengi wenye wako Nairobi, Rudhuri has happened to them. But tell me why before I even was able to afford my first TV, nikuanga nikienda kwa mtu nipate ako na TV. Maybe nimejipata tu huko sleepover na kuna TV na najua kesho naenda. Tell me why hata siwezi kulala na watch TV the whole night. Ushai watch TV mpaka unasinzia, una watch TV hivi na jicho moja hivi juu ya venye unasinzia, but uko like hujui utaona TV lini next. So alafu mi sijui kwa nini hiyo time nilikuwanga obsessed na ma documentary ID, investigation ID, ile ID channel. Hiyo channel naweza kesha mpaka uko subconsciously asleep but you're watching. Ati juu kesho unaenda na hujui utawatch TV lini tena. Ati ukitaka kuwatch TV labda uingie kwa zile hoteli zenye zinaekanga news saa 1. Lakini Mungu wewe, what you cannot do has never been heard of or seen of. Sometimes huwa nakaa hivi nakumbuka vitu zenye nilikuwa nafanyanga. Ati saa zingine napanda mat, juu sasa hiyo mat iko na ngoma. Na mi sina nyumba, ama maybe kama nilikuwa na nyumba hiyo time sikuwa na system kwa nyumba. Naomba mpaka Mungu mat. Nyi mko hapo kwa mat mnaomba Mungu jamu ifunguke mfike haraka. Mi niko hapo naomba Mungu tushikwe na jamu. At least nisikize sikize ngoma, ni watch hizo hapo mbele venye watu wana dance dance, vitu kama hizo. Like yani the bare minimum. Yani I used to just yearn for the bare minimum. Hizi vitu ndogo ndogo tu. But Mungu ni wetu sote. Anyway, tutafute hela, tutafute hela. Mtu kama mimi, I would never want my kids to go through what I went through. Yani I want my kids to have each and everything that I was never able to afford, each and everything that I was never handed to me on a silver platter. That is the best thing that I can ever do for them. Yani nataka nikiwapigia hizi story, wanaambia mama ubaya yako unakuanga na uongo. Cause by the time wanafika kwa mikono yangu, design life yenye ndakuwa naishi na life yenye watagrowia, wakisikia ati mama yao kuna time hakuwa na TV, wanaona kama jokes. Juu saa hiyo tuko na ile TV yenye inakutana inatoshana na ukuta, ile ya milioni 1. As we say, dreams ziko valid. Don't be scared to dream. It is okay to dream big. You aim at the sky, you land at the moon. Unajua, kama unaomba Mungu kademio, usimuombe kademio. Unaweza jipata na tuktuk.